Wakazi wanaoishi karibu na barabara kuu ya Meru kuelekea Embu pamoja na watumizi wengine wa barabara hiyo wanahofu kutokana na shughuli za machimbo, wakisema shughuli hizo zinahatarisha maisha yao. Wakazi wanasema kwamba wamekadiria hasara kubwa baada ya nyumba zao kuharibiwa na milipuko inayotokana na machimbo hayo. Hata hivyo, serikali imesema kwamba tayari imetoa ilani kwa wamiliki wa machimbo katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Clement Masombo na taarifa zaidi.
Wakazi wanaoishi kando kando ya barabara kuu ya Meru kwenda Embu wanaishi kwa hofu baada ya shughuli za machimbo kuongezeka. Wakazi hao wanasema jinsi shughuli hizo zinavyoongezeka ndivyo maisha yao yanazidi kuwa hatarini. Hofu yao inatokana na milipuko ya mara kwa mara kutoka kwenye machimbo hayo.
Hii kwale haitusaidii. Na sisemi inatusaidia, haitusaidii na sisi hainisaidii. Kusema ukweli, kama last time mimi nilikuja pale kwangu wakapiga blast, wakanigongea nyumba. Ng'ombe yangu iligongwa, nikaambiwa nihame. Au kama unaweza hama na uza compensate ati ndio uweze kuhama. Si unaona hiyo kitu ngumu sana.
Muthomi Mwevia, mmoja kati ya wakazi wa eneo hilo, anakadiria hasara kubwa baada ya kufanyia nyumba yake marekebisho. Anadai kuwa nyumba yake iliharibika kutokana na shughuli za chimbo lililo karibu na kwake.
Imagine kama hiyo siku mawe iligonga nyumba yangu. Jioni saa 10, by the way ilikuwa kitu kama saa 10, saa moja ilikuwa inaelekea. Imagine kuingia kwa nyumba nikakuta shimo iko saizi. Ni wakati wa mvua. Watu waliniambia watanitengenezea kesho. Kesho yake hawakunitengenezea.
Wanasema wamejaribu kila juhudi kukomesha uchimbaji kwa machimbo hayo bila kufua dafu.
Lakini unajua process ya sisi ni mrefu bwana nani, kwa sababu ni watu wako na pesa. Akienda Nairobi kufanya hivi, si umeisha wewe.
Ila kwa sasa wanachotaka ni idara husika za serikali ikiwemo mamlaka ya kudhibiti mazingira NEMA kuingilia kati na kuwanusuru kutokana na hatari inayozidi kuwakodolea macho.
Neema ndio kitu kile kinaweza kutusaidia. Hata ukiona makosa mtu ya neema achukue hii hatua. Kwa nini umefanya huyo mtu namna hii?
Kando na kuwa shughuli hizo zinaathiri makazi ya wenyeji wa maeneo yaliyo karibu, pia imebainika kuwa wachimbaji wamekuwa wakichimba zaidi ya mahali panapostahili na kufikia sehemu ya akiba ya barabara.
Kuna issue hii ya quarries ambazo zilionekana ni kama zinaingilia katikati ya barabara, na sisi kama security team tulitembelea huko juzi,
Japo wakuu kutoka serikalini wanakiri kuwa makosa mengi yamefanyika kutokana na shughuli za machimbo, pia wanasema kuwa tayari wametoa ilani kwa wote wanaohusika.
na licha ya hayo tumeweka mikakati na tumeweka watu ambao watakuwa wana watch closely any activities ambazo zinaendelea hapo.
Clement Masombo, KTN News.
Jukwaa la bioteknolojia ya